Na swadakta mtazamaji, natumai ni alasiri njema kwako sawia na kwangu ya tarehe 22 mwaka 2017 Disemba hii, msimu wa sherehe, na kukaribisha kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN hapa kwenye KTN News. Jina langu ni Lofty Matambo. Naam, na tukianza taarifa zetu ni kwamba polisi wameanzisha uchunguzi huku huzuni ikigubika familia moja katika kijiji cha Thika, eneo bunge la Mwingi ya Kati, kufuatia tuhuma za ulawiti uliotekelezwa na baba yao. Kwa mujibu wa mama ya watoto hao wa umri wa miaka 4 na miaka 2, wanawe wamekuwa na majeraha mabaya kwenye sehemu zao za siri. Anasema alilazimika kutafuta huduma za hospitali ili kubaini kuwa watoto wake wamekuwa wakilawitiwa. Kwa sasa polisi wanachunguza kisa hicho huku wakimsaka baba ya watoto hao.
Mimi ninaomba ya kwamba mambo ya koti ikikuja isikuje, kilio changu ni kupata hawa watoto wametibiwa. Nataka kuona makojo ya huyu mtoto imefunga. Nataka kuona huyu mtoto akicheza kama wale watoto wengine. Nataka kuona hawa watoto wakisoma bila uchungu, kwa sababu mtoto kama wakati wa anafaa kuwa anacheza anasikia uchungu.
Ilifika wakati nikagundua nafaa kuripoti hii kesi kwa polisi. Sasa huo wakati niligundua hivyo, nikajua suruali yenye alikuwa amelala nayo hiyo usiku wa Wednesday na Thursday alikuwa amemfanyia hiyo kitendo. Sasa Saturday venye niliamka niende nichukue hizo nguo nipeleke hospitali, nikienda kupeleka mtoto. Alikuja asubuhi, akaenda akaosha hiyo suruali ya ndani ya mtoto na akaosha hiyo ya nje. Sasa nikawa sina exhibit yoyote naweza peleka hospitali ila tu kupeleka mtoto daktari amuone. Nilipelekea mtoto kwa daktari, daktari aliangalia mtoto akaniambia mtoto amekuwa akiharibiwa na nimpeleke Thika level 5.
Unyama ulioje huo. Na kwingineko katika taarifa ya tanzia ni kwamba watoto watano wamethibitishwa kufariki katika eneo la Danisa, kaunti ya Mandera, baada ya kifaa kinachoaminika kuwa bomu la ardhini kulipuka walipokuwa wakicheza. Inaarifiwa kuwa watoto hao walikuwa wakifukua mchanga wakati walipoona kifaa hicho kikuukuu kabla ya kulipuka na kuwaua papo hapo. Waliouawa ni watoto wa kati ya umri wa miaka 12 na 15. Seneta wa Baringo Gideon Moi ametawazwa kuwa chansela mshikilizi wa chuo kikuu cha Kabarak kwenye hafla iliyoandaliwa mapema hii leo. Seneta Moi ambaye alikuwa mgeni wa heshima kwenye hafla ya ufunguzi ama kufuzu kwa wanafunzi zaidi ya 600 kwa shahada mbalimbali, alipokea jukumu hilo huku akisema kuwa atajizatiti kuhakikisha kuwa chuo kikuu cha Kabarak kimesalia kileleni. Gideon amechukua wadhifa huo kutoka kwa Rais mstaafu Daniel Moi. Mwenyekiti wa baraza la chuo hicho Profesa John Lonyangapuo na naibu wa chancellor wa Kabarak Henry Kiplagat walimsifu Seneta Moi kwa uongozi wake na kuwa katika mstari wa mbele katika kuinua maisha ya wakazi wa Baringo.
Degree. I take it as a great honor today to be conferred with the honorary doctorate degree and to adorn the three-striped academic gown reserved only for those who earn a terminal degree. Words are not enough to express my gratitude to the University Senate and the University Council for bestowing on me such a great honor. I do accept the Kabarak University Honorary Doctorate of Humane Letters, honoris causa, with grace and humility.
As council, we always derive great satisfaction in knowing that we are producing well-trained and educated young men and women who will drive the various sectors of our economy. I also congratulate the parents, guardians, and sponsors for the support you have provided to these students.
Senator Moi has also been instrumental in instituting the mega geothermal development corporation projects in Baringo. The projects have turned around the lives of the local communities, and with the help of retired President Daniel Toroitich arap Moi and President Uhuru Kenyatta, Senator Moi was able to secure funding of over 600 million Kenya shillings For development from development partners that will be injected towards production of geothermal power in parts of Baringo. As part of his humanitarian work, Senator Moi has taken deep interest in charitable and philanthropic work, ranging from school and church support to offering scholarship to students from underprivileged families.
Na mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Ardhi Mohamed Swazuri ameelezea wasiwasi na mchipuko wa wavamizi wa ardhi wanaotumia njia za dijitali kutoa ilani bandia za mahakama kufurusha maskota kutoka kwa ardhi huko Athi River. Kwa mujibu wa Swazuri, mawakala halifu wamekuwa wakitafuta kila mbinu kuwafurusha maskota kunradhi, walio kwenye ardhi hiyo ya ekari 3,000.
Wananchi mukae kwa usalama, mukae kwa amani, polisi muchunge usalama. County Commissioner utuchungie wananchi wetu, sababu tukiwapiga hawa nani tutampatia? Okay? Na kweli kama alivyosema mheshimiwa, kuna watu wana tabia ya kuenda mahakamani kuchukua court orders kiholela nyingine, zile ambazo ziko sawa, court orders sawa, tunakubali, hatupingi mahakama, lakini wengi wanafanya hivyo in order to defeat justice. Na siku hizi sisi tuko na uzoefu mwingi sana, commission imefanya kazi miaka 5. Siku hizi tuna court orders nyingi sana ambazo ni fake. Siku hizi kuna rulings pia, watu wanaandika rulings wenyewe, judgments siku hizi wanaandika watu. Sasa bila kuchunga unaweza ku accept kwamba oh, ruling ilitolewa, hiyo shamba iende kwa fulani.
Zaidi ya mashabiki 100 wa kituo cha Radio Maisha wamepata sababu ya kutabasamu baada ya kutunukiwa Krismasi ya mapema. Mashabiki hao walijishindia tiketi za basi, treni na ya kisasa ya SGR na watasafiri hadi makwao msimu huu wa sherehe. Aidha, walipata fursa ya kutangamana na watangazaji wanaowaenzi. Mabasi hayo yanaelekea maeneo ya Kakamega, Bungoma, Kisii, Eldoret, Kitale, Kisumu, Siaya, Nanyuki na Meru. Wanaelekea kaunti ya Mombasa ama wanaoelekea kaunti ya Mombasa watasafiri kwa kutumia SGR. Hafla hii iliidhinishwa ama iliyoidhinisha mabasi hayo imefanyika katika afisi za Standard Group mapema hii leo na ni kama njia mojawapo ya kusherehekea Krismasi na Wakenya wote kwa ujumla.
Niaje? Route gani? Eh? Meru. Safi. Leo ni kusikiza mpira soka. Okay. Unaitwa nani?
Maisha Top 100, number 57.
Down low, go down low. Gidi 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 go down. Hatuende tu ushago kama mtu hatuende kikawaida kawaida.
Kimalamala. Kwa mpigo.
Maisha Christmas ni njia yetu ya kusema asante kama Radio Maisha kwa wasikilizaji wetu ambao wamesimama nasi tangu wakati tulipoanza Radio Maisha. Huu mwaka umekuwa sio mwaka ambao ulikuwa stable sana. Tunajua kwamba kulikuwa na mambo na siasa, mambo yalifanyika, lakini wasikilizaji wetu walisimama nasi.
We are grateful that we can be able to give back to the community and be able to give back to our fans, because our fans are the ones who help Radio Maisha build to the level that it is now.
Bila shaka pia mimi nafurahia sana kukutana na mashabiki. Unajua tena kama unajua tena redio sio kama runinga. Ni sauti tu unazisikiza, unasikia sauti za mashabiki fulani, lakini siku kama leo inakuwa ni siku maridadi kabisa, manake you can fix the voice and the body, ama sura na sauti pia unaweza pata kukutana na vile vile pia kumingle pia na wao, kuzungumza mawili matatu, kushare at the same time pia unapata ideas pia mbili tatu pia kutoka kwao ambazo maybe unaweza kuzitumia na kuweza kuboresha kazi yako zaidi.
Mtazamaji, tukisalia hapo hapo kwa msimu wa sherehe, ni kwamba shirika la taifa la bima ya afya ya matibabu NHIF hii leo limeitembelea hospitali kuu ya Kenyatta na kuandaa sherehe za Krismasi kwa watoto. Watoto waliotembelewa ni wale kutoka kwa kitengo cha magonjwa ama wanaugua na maradhi ya kuchomwa kwa moto. Katika ujumbe wao, maafisa wa NHIF walikariri haja ya jamii kuwakumbuka wasiojiweza haswa msimu huu wa kusherehekea.
We have also children for open heart surgery. We have children for specialized health care. Those are the children we have here. Yes. Otherwise, I would like the nurse who is in charge of the children to say what the Christmas, what impact it has to the children. Karibu.
Thank you.
Your name?
Thank you. I'm Roslyn Abuto, nursing officer in specialized surgery. Thank you. I'm Roslyn Abuto, nursing officer in specialized surgery. The Christmas Cheers is a part of psychosocial support. It actually helps to mentally as well as physically, and the medicines. Everything works together. So it complements the work we do for the children. We cannot manage this alone. We need help. It's a team effort. Healthcare really is a team effort. And so we really appreciate when NHIF steps in and helps us coming to celebrate Christmas. And we would wish for anyone who can help in any other way to really come out and help. Thank you.
Yeah. My name is Timothy Malusi. My name is Timothy Malusi. I'm the branch manager, NHIF Nairobi branch. And today we are privileged to come and spread the Christmas cheer to the children in KNH. As you are aware, KNH is a key stakeholder with NHIF. We work with KNH very closely, especially in terms of reaching and providing medical health care. This is a part of our corporate social responsibility. So we thought that it's wise to come and share with the kids and just to participate in making their Christmas good.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo ya furaha kwa watoto, utaniruhusu nichukue muda kiduchu tu kupumzika, lakini usiondoke, maana muda si muda nitarejea na taarifa zaidi.